Mstari wa kwanza tu anasema heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Maanake hapo moja kwa moja unakuta tunapaswa kuwekeza zaidi kwenye eneo lile la kumcha Bwana, kwamba tutakaposimama vizuri kwenye eneo la kumcha Bwana, basi tuwe na uhakika hatutateseka, tuwe na uhakika tutakuwa na maisha bora, tuwe na uhakika maisha yetu yatakuwa ni rahisi, tuwe na uhakika yaani Mungu atakuwa ni rafiki yetu, hatutateseka kwa neno lolote. Hata unapoingia kuomba utaomba kwa urahisi, yaani hautapata shida yoyote. Tu ni kwamba umechagua kumcha Bwana na hautakuwa na maswali magumu kwa Mungu, kwa sababu yeye atakuwa ni rafiki yako, atakuwa yeye ndio kila kitu kwenye maisha yako. Kwa hivyo utakuwa una maisha marahisi, maisha mepesi, kwa sababu tu umechagua kumcha Bwana na kutembea katika njia zake siku zote na wakati wote, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, utakuwa unatamani kujifunza kwake, utakuwa unajiuliza kwake kila jambo. Unasema leo nimeenda hivi, kwa kuwa Mungu ni rafiki yako, na yeye atakwambia umeenda sawa mwanangu, sasa kesho fanya moja mbili tatu, ili zile baraka za Mungu ziweze kuingia katika maisha yako na ukapate kuyapokea yale mema yote ambayo Mungu anakuwa amekwisha kukuandalia. Lakini kwenye ile mithali anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Yaani katika watu ambao watakuwa na mafanikio, katika watu ambao watakuwa ni matajiri wa kila kitu, ni wale wanaomcha Bwana, wale ambao hawapotezi muda katika eneo la kumcha Bwana, wanatanguliza mbele uchaji mbele ya Mungu, na hapo ndipo wanakuwa salama, wanakuwa hawababaiki katika chochote, yaani katika chochote, naye Mungu ataendelea kukaa ndani yao. Kwa hivyo hata sisi siku ya leo hii tumepewa neema tena ya kusogea mbele ya madhabahu ya Mungu. Nasema hii ni neema kwa sababu ingeweza kutokutokea. Hii ni neema ambayo Mungu ameachilia tena ndani yetu. Sasa hii ni kwa wale ambao wamechagua kumcha Bwana, ni kwa wale ambao wanatamani Mungu aseme nao zaidi, ni kwa wale ambao Mungu anatamani awaongeze. Ni sisi hapa ambao hakika tumeketi mahali hapa. Kwa hivyo utakapotulia mahali hapa, kwa kuwa Mungu ataachilia kitu cha tofauti, basi wewe utakuwa ni sehemu ya kwenda hata kuwarejesha na wengine ambao hawajasimama vizuri kwenye eneo la kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza kuwa unajiuliza, kwani fulani yuko wapi? Fulani yuko wapi? Unakuta bado hawajasimama sawasawa kwenye hiyo nafasi, hawajasimama sawasawa. Kwa hivyo wewe ni miongoni mwa wale ambao hakika ni imara na wanasimama sawasawa kwenye nafasi ya kumcha Bwana. Kwa hivyo hawatamani chochote cha Bwana kiwapite, kwa sababu hiyo ni hazina na ni sehemu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo tunapokea baraka, na kwa hiyo tunapokea uzima, na kwa hiyo tunaimarishwa, na kwa hiyo tunakuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu wa mbinguni awe pamoja nasi katika semina hii, na nichukue nafasi hii kumkaribisha sana mwalimu wetu mpendwa wetu